Weekend inakuja. Kuna mabadiliko kadhaa yamefanyika, Dr. Slaa atayaongelea, lakini mkutano bado uko pale pale. Tumeshapeleka notification kadhaa polisi. Notification ya kwanza tulivyopeleka, kuna eneo tukawa tumeambiwa ile eneo limechukuliwa tayari. Baadaye tukapeleka notification zingine na zingine, lakini sasa hivi ni muda fulani umepita kisheria ambao Dr. Wilbrod atauelezea. Hatujapata majibu yoyote kutoka kwa polisi. Hilo linamaanisha tumepewa okay kutokana na utaratibu wa kisheria. Vile vile kuna budget bado tunafanya vikao kwa sababu Sauti ya Tanzania kama Sauti ya Tanzania, kwa sababu haijawa registered Tanzania, kwa hiyo inabidi ifanye kazi na baadhi ya taasisi za nyumbani, na tumekuwa tunashirikiana na taasisi mbalimbali kwa ajili ya ku make huu mkutano huu happen. Kwa kila kitu kipo under control. Tuna finalize vitu, lakini ningependa sana nisizungumze mengi. Dr. Slaa atusaidie hayo mabadiliko na eneo la tukio, alafu tutaomba kila mmoja wetu aweze kusambaza news, kusambaza habari, na tutaendelea kutoka na flyers. Kutakuwa na matangazo in coming 2 or 3 days mpaka siku ya huo mkutano mkubwa sana utakaofanyika na viongozi wengi wa asasi za kiraia ambazo sio za kiraia, wanasiasa, mapadri, mashehe na maaskofu wameridhia kufika. Huu mkutano wetu is all about bandari. Hii itakuwa inaitwa Bandari Day, na tunaomba sana, hapa tuko watu 380, zaidi ya 380. Kama kila mmoja wetu akitumia simu yake mkononi kwa taarifa ambayo atatupa Dr. Slaa, unachotakiwa kufanya ni kuchukua neno Bandari Day, mkutano wa hadhara, tarehe atakayotupa Dr. Slaa mpya ambayo imetangulizwa kuanzia muda huu na eneo. Ukitext hizi information tano kwa watu wako au kwenye contact zako za simu, text ya kawaida kwa watu 100, utakuwa umesaidia sana kufanikisha hili. Unahitaji kutamka Bandari Day, mkutano wa hadhara, tarehe ya usiku, muda. Nafikiri hizo ndio information zinazotakiwa. Na baadaye tutasaidiana kushare hizi information ili kusudi kila mtu akisukuma text basi zitakuwa zinafika na watu watapata neno. Tutakuwa tuna road show, tuna matangazo ya barabarani siku moja kabla au siku mbili kabla ya mkutano ili kusudi tuwafikie watu, lakini mimi binafsi naamini kabisa text message ina nguvu kwa sababu inamfikia mtu personally. Kwa hiyo hapa tuko watu zaidi 390. Nitaomba kuanzia leo tuwabombadi wa Tanzania na message ya mkutano wa bandari, mkutano ambao unatuunganisha Watanzania wote. Dr. Slaa, mimi nitakuwa sio msemaji sana, naomba utusaidie kwa mabadiliko na tarehe na eneo la mkutano na wapi tumefikia, lakini baadaye bado tutaendelea kurudi kutoa updates over na over. Karibu sana Dr. Slaa.
Asante sana Libe. Naomba niwasalimie ndugu zangu kwa sababu rasmi hatujasalimiana kwenye grupu hii. Najua grupu hii imefunguliwa muda si mrefu, lakini ndugu zetu wa Tanganyika House walikuwa wamenitafuta kwa sababu leo siku nzima walisema sijaonekana kwenye Clubhouse, kwa hiyo wakawa na wasiwasi. Kwa hiyo nilipopata nafasi nikaingia kwa hiyo grupu na tukawaambia kutakuwa na mabadiliko, tuungane wote kwenye Sauti ya Watanzania, na nadhani ile group tayari imefungwa, wamehamia hapa. Hii ni kundi ambalo tumeshirikiana kwa muda mrefu sasa kati ya Sauti ya Watanzania na Watanganyika House. Kwa naomba niwasalimie wote kwa pamoja tena, kila mmoja kwa mahali alipo na kwa muda wake, na niwashukuru sana sana kwa kujitokeza kwa wingi, kwa sababu mafanikio yanategemea namba. Ndugu zangu, kama Libe alivyosema, kwanza nianze kwa kusema mambo mengi sana on the ground tumekumbana nayo, mengine tunayasema, mengine hatuyasemi, mengine mmekuwa mkiyajadili wenyewe. Kwa mfano wa majembe yetu, wapambanaji wetu, kukamatwa, kutishiwa na kadhalika.
Wende.
Lakini kama tulivyosema awali, mnakumbuka tulipanga tarehe 22. Tarehe 22 Julai, kwa maana ya Jumamosi hii ya kesho kutwa. Leo ni Jumatano, kwa hiyo kesho Alhamisi, Ijumaa ingelikuwa siku ya inayofuata tungekuwa na mkutano wetu, na tulikuwa tumesema utakuwa mahali ambapo tutatangaza, lakini tulisema tunategemea itakuwa ni Zakhem. Sasa tukumbuke kwamba sisi tulilenga Zakhem kwa sababu ndio uwanja mkubwa pekee uliobaki katika jiji la Dar es Salaam. Kwa wale wanaofahamu, zamani tulikuwa na uwanja mkubwa Jangwani ambao unabeba watu wengi sana, unaweza kwenda mpaka watu milioni 1, na huo ndio uwanja wa umma. Lakini bahati mbaya walikwenda wakaweka kituo cha mabasi ya mwendo kasi. Kwa hiyo ule uwanja hauko tena available kwa matumizi ya mikutano ya hadhara. Baada ya pale uwanja wa Mwembe Yanga ambao tulitumia pia nao haupatikani tena, na nasikia umeshajengewa. Uwanja mwingine ambao unafuata ni uwanja wa Biafra ambao nadhani nimeambiwa kwamba unamilikiwa na chama fulani cha siasa. Sihitaji kulipangwa kwanza mechi kati ya Yanga nadhani na timu nyingine ya nje siku ya Jumamosi saa 1 jioni. Baadaye ikatokea kitu kipya. Ingekuwa ni mechi ya mpira isingekuwa jambo la kuzuia mkutano ambao ungeanza labda saa 5 asubuhi na unamalizika saa 12 jioni, wakati mpira unaanza saa 1 usiku. Wakaja na kitu kipya wakakiita tamasha la Yanga, na tamasha hilo lingekuwa la siku nzima. Akili unaambiwa ya kuzaliwa ikitumika utatambua hiyo maana yake nini. Basi sisi tukatambua kwamba tunalengwa. Kwa maneno mengine, maneno yetu yamewaumiza. Kwa hiyo kwa vyovyote wangetafuta namna ya kutuzuia. Na tukajua wanajua udhaifu wa Watanzania uko wapi, uko kwenye michezo. Kwa hiyo wakiweka tamasha, basi watu wote wataenda kwenye tamasha na uwanja wetu utabaki kuwa mtupu. Kwa hiyo tukajadiliana sisi wenyewe kwa wenyewe, tukatafakari, tukafanya utafiti tena kuona ni wapi tunaweza kusogea. Na katika hatua hiyo tusingeweza kuwatangazieni kwa sababu ni yale mambo ambayo tunawaambia ukiwa kwenye mkakati huyasemi, kwa sababu ukisema mapema basi au kesho utaambiwa fulani ameshatangulia au atapangia kitu fulani. Lakini kwa hapa tulipo sasa tumegundua vitu vingi sana pia. Wakati tumepeleka notification kwa uwanja wa Zakhem, tukaletewa taarifa kwamba uwanja huo umebukiwa kutoka tarehe 20 mpaka tarehe 25 na kanisa Katoliki. Juzi siku nzima sikuingia kwenye mtandao, nilikuwa nafanya utafiti. Kwa bahati nzuri mimi mwenyewe Mkatoliki, taasisi za Kikatoliki Dar es Salaam nazifahamu, viongozi wa jimbo Katoliki na wajua, viongozi wa baraza Katoliki la maaskofu nalijua. Hao ndio wangekuwa taasisi ambao wangekuwa wanafanya shughuli ambazo zingehitaji uwanja wa Zakhem. Sikushangazwa, lakini sijawahi kufanikiwa mpaka dakika hii ni nani wa jimbo Katoliki la Dar es Salaam au nani wa Wakatoliki ambaye amefanya booking ya uwanja huo wa Zakhem.
Jambo ambalo lina confirm hisia yetu kwamba kulikuwa na dhamira nyingine nyuma ya kauli hiyo. Kwa hiyo hatukuwa na option nyingine isipokuwa kutafuta siku nyingine. Tukatafuta siku katika busara ya kawaida, tukutaka kupeleka uwe mbali. Kwa hiyo tukapendekeza siku inayofuata kwa sababu Watanzania tulishawaweka katika hali ya utayari kwa tarehe 22 na siku ya inayofuata pale ambayo ni 23, ambayo kwa bahati nzuri ni Jumapili, Watanzania badiliko hilo hawataona ni kubwa sana, lakini tusingeliweza kulitangaza mapema kwa sababu tulihitaji maandalizi, notification, ili tusije tukakutana na vikwazo.
Una shida gani we mwanamme wewe? Una shida gani? Nisibadilishe nguo? Ah ah. No, sio shuu, umenitafuta niko kimya. Ah ah.
Kwa hiyo tulipeleka notification kwa ajili ya uwanja mpya ambao tulifanyia survey, vijana wetu wa Dar es Salaam walifanyia kwa kushirikiana na chama cha kimojawapo cha siasa, na nitaieleza kidogo baadaye. Kwa hiyo notification hiyo imeenda saa hizi, tuko kwenye saa karibu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah. Do you think you can think? I told you go, leave it, go. I know you have many things. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu, sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah. Do you think you can think? I told you go, leave it, go. I know you have many things. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu, sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah. Do you think you can think? I told you go, leave it, go. I know you have many things. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, Na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah. Do you think you can think? I told you go, leave it, go. I know you have many things to tapli, tapli. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah. Do you think you can think? I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things to tapli, tapli. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah. Do you think you can think? I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things to tapli, tapli. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala Taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things. Go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things. Go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things. Go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification Kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can speak? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can speak? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can speak? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can speak? I Told you go, leave it, go.
Linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu, sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can think I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu, sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can think I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu, sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can think I told you go, leave it, go.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
I know you have many things to go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu, Sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can take? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things. Go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can take? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things. Go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. You think you can take? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things. Go.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza.
Hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa kauli yoyote katika zile kauli wanazotakiwa kuambiwa, au unaambiwa uwanja huo utatumika au haupatikani au umebukiwa, au utaambiwa kuna tatizo fulani ambalo kisheria
Jesus, go. Is it too hard? When I say go, I know go. You have too many things. Ah, do you think you can take? I told you go, leave it.
linaruhusu mkutano huo usifanyike, au utaambiwa hamisha mpaka siku nyingine.
Go. I know you have many things. You tapuli, tapuli. Go. Ah.
Mpaka sasa hivi notification hiyo saa 30 tangu notification, hatuna notification hiyo. Kwa kawaida, kwa experience yetu, na hiyo experience hii si ya kisheria, kwa sababu hiyo inaangalia tu sheria inasema tu kama hujapokea umeshapeleka notification, wewe anza na maandalizi yako. Sisi tumewapa benefit of doubt, tumetoa sio tu saa 24, tumekwenda zaidi ya saa 30, na mpaka sasa hivi tunapotangaza hakuna wala taarifa yoyote ya aina yoyote katika yale ambayo tunatakiwa kupewa na jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa uhakika tunaamini sasa maandalizi yetu 30 tangu kwa taarifa yangu notification ilipofika. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, ukipeleka notification kama polisi hawajatoa